Sasa tuelekee mkoani Tabora ambako mali za kampuni ya Kaya Centum JV kutoka nchini Uturuki iliyokuwa ikijenga uwanja wa ndege wa mjini Tabora kwa kiwango cha lami zimezuia kuondoka mkoani humo hadi itakapolipa zaidi ya shilingi milioni 22 inazodaiwa na wafanyakazi.
Agizo la kuzuia mali hizo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri baada ya uongozi wa kampuni hiyo kukaidi kutoa nyaraka zinazohusu madai na malipo kwa timu iliyoundwa na mkuu wa mkoa kufuatilia malalamiko ya wafanyakazi hao. Doto Elias kutoka Tabora anatuarifu zaidi.
Kampuni ya Kaya Seituni JV kutoka nchini Uturuki iliyokuwa ikijenga uwanja wa ndege wa mjini Tabora kwa kiwango cha lami imeingia matatani baada ya kuibuka kundi la wafanyakazi wakidai kutolipwa fedha zao.
Kaniandikisha barua mimi kwa mikono yangu nimeandika, lakini sio kwa ridhaa yangu. Akachana karatasi ambayo tulimpa la malalamiko yetu huyu mbele yetu, akasema kama una uwezo nenda popote.
You follow that one?
Lakini hakuna salary slip, hakuna mwenye mkataba.
Kampuni hiyo ilianza ujenzi wa uwanja huo Septemba 2016 na kukamilisha kazi hiyo Juni mwaka huu. Mwanasheria kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora Richard Rugomela ni miongoni mwa timu iliyoundwa kufuatilia mgogoro huo.
Pay list mwezi wa kwanza ulimpa shilingi ngapi, extra duty shilingi ngapi, masaa ya sikukuu shilingi ngapi, lakini hawataki kuleta hayo. Sasa tulipozitaka zile document, nadhani wenzetu walikataa kwamba hawawezi kuzitoa hizo document mpaka ziombwe na mahakama. Sasa kitendo hicho sasa kilifanya kwamba kikao kisiwe salama sana.
Kufuatia kampuni hiyo kukaidi kutoa nyaraka muhimu zinazohusu madai na malipo kwa timu iliyoundwa na mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri anatoa maagizo ya kuzuiliwa kwa mali za kampuni hiyo.
Na RPC upokea ile maelekezo, usimamie hilo zoezi. Hakuna kuondoa chombo chochote hapa mpaka tujue haki za wafanyakazi hao zimetunzwa na zimeelekezwa vizuri. Mwisho, hii zote traveling documents zote tunazizuia. Na tunafanya hivi ili tuweze kuelewana, kwa sababu tumejibiwa kwamba kama tunataka twende mahakamani, na sisi kama ni hivyo basi na sisi tunazuia.
Kwanza, tangu uwanja wa ndege umefunguliwa hapa tumeweka askari ambao wanafanya doria, lakini pia tumeshaweka askari wa kutosha hapa. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikatoka hapa na sisi tusifahamu.
Kama kutakuwepo na ukiukwaji wa maelekezo na makubaliano ya siku ya leo, sisi tutaendelea, tutashikilia hizo dokumenti zao hadi hapo mwafaka utakapopatikana.
Nyinyi ndio mnaopewa hii dhamana katika maeneo yenu. Hakikisheni basi wale wafanyakazi wanapewa mikataba kwa mujibu wa sheria ya nchi.
Kwa upande wake, meneja mradi wa kampuni hiyo Elikan Gavaki ameahidi kutoa ushirikiano katika kufikia mwafaka wa malipo ya wafanyakazi hao.
I'm going to pay whatever they deserve.
Yes.
Not single shilling less or more.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.